Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Maamuzi yatakuwa ni ya judges kwa kutoa point ama watamaliza wenyewe mapema kwa technical knockout ama knockout. Pambano la round 6, Swaib Ramadhani kutoka kona nyekundu na kutoka kona ya blue Said Uwezo ambaye amevaa kanga. Sasa sijajua ni ya mkewe ama ni ya nani. Show show, it's a show time kutoka hapa Benjamin Mkapa Indoor, Dar es Salaam, live kupitia Clouds TV. Kulo Makalanga anaendelea kukagua mabondia wote wawili kuhakikisha usalama unakuwepo 100% kwa pambano hili la round 6 ambalo tutakwenda kulishuhudia muda si mrefu. Wakati huo vigezo na masharti vinazingatiwa.
Weka.
Wakati Ali Kashimili yuko pale ulingoni kwa ajili ya mabondia ambao wanapambana usiku wa leo kumtafuta bingwa ama championi wa kitaa, pambano ambalo limeandaliwa na promota Suleiman Semunyu.
Gadi ya tumbo. Fresh. Mpe gadi ya mdomo. Geuka nikukague viatu vyako nyuma. Okay. Come this way.
Tunafahamu kwa hivi sasa ni meja mara baada ya kutoka kuwa captain, lakini pia tunafahamu kuna pambano lingine ukiachana hili, kuna pambano lingine ambalo linakwenda kufanyika pale Morogoro, na kwa hivi sasa pambano ambalo linakwenda kupigwa ni Shwaibu Ramadhan anapigana dhidi ya Saidi Uwezo ambao hawa wana kilo 59, na hili ni pambano la raundi 6, pambano ambalo tutakwenda kumjua nani leo atakuwa ni mkali zaidi ya mwenzake, na hii ni champion wa kitaa kama tunavyokuambia, na hii ni Clouds TV.
Ah, no.
Ali Kashimiri tayari yuko pale ulingoni kuhakikisha kwamba anakujuza kile ambacho kinaendelea kwa karibu, ambacho sisi pengine hatukioni kwa karibu, nikiwa na mwenzangu hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri kweli kweli. Hii ni Clouds TV, unatazama mapambano ya champion wa kitaa kwa siku ya leo, huu ukiwa ni usiku wa machampion wa kitaa ambao unafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Indoor
Round 6 za mpambano kati ya Swahibu Ramadhani kona nyekundu, blue corner, Said Uwezo.
Round 6.
hapa jijini Dar es Salaam.
Haruhusiwi kupiga mwenzako chini ya tumbo, nyuma ya kisogo au akiwa chini.
Temeke, watu wengi walikuwa wana hofu namna ambavyo Temeke na sifa zake, lakini ukifika hapa
Msikamiane ngumi ni mchezo. Chezeni mchezo mzuri. Neutral corner.
mwanzo getini unakutana usalama upo wa kutosha, lakini pia askari wapo wa kutosha kuhakikisha kwamba wewe unakuja kutazama burudani kwa siku ya leo, basi unashuhudia kile ambacho umekifuata.
Second out,
Na tayari pambano limeanza raundi ya kwanza. Shwaibu Ramadhan ambaye anapambana na Rashid ambaye anapambana na Saidi Uwezo, kilo 59 raundi 6.
Mkomo utakumbuka huyu Swaib Ramadhan ni bondia ambaye amekuwa na ushindani mzito na wapinzani mbalimbali na pengine kupelekea baadhi ya mabondia akipangiwa mechi naye lazima kidogo aonyeshe changamoto, amepelekea baadhi ya mabondia kumkimbia. Kwa hivyo ngoja tuone hapa kwenye pambano la round 6 tuone nani ataibuka mshindi dhidi ya mwenzake. Umeona Uwezo kama amezidiwa kwenye kona, lakini anatoka left hook, left hook. Swaib Ramadhan anajibu, bado hapo kwenye target, tafuta kona nzuri ambayo anapeleka Swaib. Uwezo ameteleza kwa bahati mbaya, amedondoka. Refari anamfuta pale, lakini Swaib anaonekana machachari kweli kweli kwenye hii round ya kwanza. Pengine Saidi Uwezo asipokuwa makini anaweza akapata kitu kibaya hivi sasa, akiwa ajichunge sana kwenye round ya kwanza, kwa sababu Swaib Ramadhan anaonekana kushambulia kwa nguvu zake zote. Peleka Ramadhan anajibu. Left hook ndio inafanya kazi hapo. Ana Swahibu Ramadhani amekamia kweli kweli, na pengine anaitafuta KO ambayo mabondia wamekuwa wakitazamia sana kwenye mchezo. Asi raundi 6 zitaamua nani.
Hey.
Said Uwezo naye sasa anaanzisha mashambulizi yake, anampeleka kwenye kona kule, anasema huku ndo sehemu pekee ambayo naweza nikakuadhibu vizuri. Uhai unarudi, anateleza. Swahibu Ramadhani naye apiga, Uwezo anajibu, anasema bado nipo hai. Bondia wanaonekana wote wanakamiana kwenye raundi ya kwanza, pengine anaweza akatokea mmoja akabadilisha mchezo hivi sasa.
Stop.
Raundi ya kwanza imemalizika. Pambano la lightweight kilo 61 kati ya Swahibu Ramadhani dhidi ya Said Uwezo.
Round ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza ambayo Nasibu Mkomwa pengine unaona ilivyokuwa ya moto ya mabondia hawa wanakamiana. Pengine nini ambacho umekitazama kwenye raundi hii ya kwanza?
Raundi ya kwanza nimeshuhudia raundi nzuri kwa mabondia wote wawili, licha ya bondia ambaye yuko kwenye blue corner, kuna muda mwingi alikuwa kama ana defense, wakati huyu wa red corner alikuwa anashambulia muda wote. Kwa hivyo ni raundi nzuri, naweza nikasema hivyo, na watu wanashuhudia kile ambacho pengine walikuwa wanatamani kukiona kwa mabondia wetu wa Tanzania.
Seconds.
Lakini ukiona namna ambavyo mabondia wanapambana hapa katika usiku wa champion wa kitaa, unaona kwamba wamejipanga pia, na si mapambano ambayo pengine ya mchekea chekea. Ukija kichwa kichwa, basi unaweza ukachezea za uso na mwisho wa siku ukarudi nyumbani na manundu na kupoteza kile ambacho pengine ulikitarajia kwa usiku wa leo, huenda ukatoka nacho katika uwanja huu wa indoor hapa Benjamin Mkapa. Na raundi inaendelea, naona bado wanarushana, mmoja anafungua, ndio
Hey, stop. Sawa.
refari anaingilia kati kidogo. Tazama namna ambavyo wanaweza wakapigana kwa uzuri kabisa na wasiwafanye watu wengine wasione kile ambacho wanakitarajia kwa usiku wa leo. Usiku wa champion wa kitaa, tutashuhudia mapambano mengi kweli kweli. Usiku huu Captain Suleiman Semunyu ameyaandaa. Tazama burudani hiyo, tazama burudani, rusha ngumi, huyu anatoka kwenye nalala kwenye ringi. Hii ni hatari kweli kweli, unaweza ukasema mabondia wamejipanga, huyu akitupa mawe na mwingine anatupa. Hatari kweli kweli. Jamaa aliovaa bukta nyeupe ambaye anatokea katika red corner ambaye ni Swahibu Ramadhan anaonekana yuko imara kweli kweli, akiwa anamtupia mawe mazito Said Uwezo, lakini Said Uwezo mwenyewe anasema mimi si mnyonge hivyo, mimi si mnyonge hivyo, ukirusha na mimi narusha. Said Uwezo piga, ndio kwepa. Said Uwezo na anajaribu kushambulia kwa namna yake. Shambulia Said Uwezo, amebananisha mtu. Swahibu Ramadhan anakimbia pembezoni kabisa, na Said Uwezo anamfuata, anamwambia mimi si mnyonge hivyo, kwa ile patashika mbili tatu ambayo umenipiga, lakini na mimi naweza kusimama kidete kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri pia kwa upande wangu.
Lakini Nasibu Mkomwa tupo hapa na Maneno Oswald, kocha wa muda mrefu maarufu mtambo wa gongo. Pengine yeye anafahamu zaidi taratibu mbalimbali na tekniki za ngumi. Kocha Maneno Oswald, nini ambacho unakiona hivi sasa kwenye pambano la Swahibu Ramadhan na Said Uwezo?
Swahili Uwezo na Said Ramadhani, kila nikiangalia hapa naona unani wao ni uko sawa. Kwa hiyo lakini kwanza kwa ile raundi, kwa vile raundi imeisha, tusubiri pambano lijalo, tutatangaza matokeo zaidi.
Mwisho wa raundi ya pili, pambano round 6, usiku wa kumtafuta champion wa kitaa.
Champion wa kitaa 2022 Loka Indoor Stadium, uwanja wa Taifa wa ndani.
Mabondia wote ambao watapanda kwenye ring usiku wa leo, tafadhali tunaomba mjiandae.
Nipo na Nasib Mkomwa, mimi naitwa Florian Utahewa. Tupo hapa na mkongwe wa masumbwi Maneno Oswald Mtambo wa Gongo, ambaye ni wa muda mrefu kwenye masumbwi, mkongwe huyu ambaye tunaangazia mawili matatu kutoka ulingoni hapo juu.
In dakika bouts tunapandisha bouts. Mabondia wote hakikisheni mnamuona Super D kwa ajili ya kujiandaa. Round inayofuata ni round ya tatu. Second out of the ring. Second out. Round ya tatu.
Basi pambano linaendelea, mashabiki na wadau mbalimbali wanaonyesha shauku na wengine wanazidi kuingia katika uwanja wa Taifa wa ndani hapa angalia champion wa kitaa mwaka 2022. Bondia bado wote wanaonyesha spidi, kila mmoja akionekana kumkamia mwenzake, anapiga kwa mahesabu. Swahibu Ramadhani anapiga kwa mahesabu, lakini Saidi Uwezo sasa na mimi nipo left hook ndo ambazo zinatawala katika kuhakikisha. Mkomo, unauonaje uchezaji wa Saidi Uwezo kwa raundi hii?
Na ukitazama namna ambavyo wamerudi wote wawili kwenye raundi ya tatu ya pambano hili, kila mmoja anaonesha kitu na anaonesha mwanga kwamba kuna kitu anakihitaji kwenye pambano. Tunafahamu hii ni raundi ya tatu, lakini pambano lenyewe lina raundi sita. Lakini sisi si wataalamu sana wa kuzungumzia kile ambacho kinaendelea na kuhadithia, labda sisi tutakuwa tunasimama hapo, lakini kwenye kuongea, kwenye tathmini ya kiutaalamu zaidi, mzee wetu Mtambo wa Gongo ataweza kuzungumza kwa uzuri kabisa. Hili ni jina maarufu kweli kweli kwenye tasnia ya masumbwi hapa nchini Tanzania. Ukisikia Mtambo wa Gongo utakuwa unajua vizuri Maneno Oswald ambaye amefanya vizuri pia mara kadhaa katika tasnia hii ya mchezo wa masumbwi. Na kama unavyoona hapo Saidi Uwezo pamoja na Swahibu Ramadhan wanaendelea kupimana ubavu kuona nani ambaye katika zile raundi sita atatoboa ama kuna jambo lolote linaweza likatokea katikati. Na tunamwona ndugu yetu Swahibu Ramadhan anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba anafanya vyema, wakati pia Saidi Uwezo naye akihakikisha kwamba anajilinda vizuri, anatupa mawe, anapambana kuhakikisha kwamba usiku huu unakuwa ni usiku mzuri kwake, na kesho Jumatatu siku ya kazi anaamka akiwa ana furaha zaidi mara baada ya kumshinda mpinzani wake katika ulingo huu, hasa katika kumtafuta champion wa kitaa. Mzee wetu Maneno Oswald Tambo wa Gongo, pengine namna ambavyo unaliona pambano hili unaweza ukaweka wapi karata yako, namna ambavyo kila mmoja anatupa makombola kwa mwenzake?
Kwa kweli mimi siwezi kutupa karata kwa yoyote kwa sababu pambano bado ni kali na linaendelea vizuri. Kwa hiyo tusubiri kwanza raundi inayokuja kwa sababu naona raundi imekwisha sasa hivi.
Ndio, na hii ni Clouds TV, kama unaifuatilia hii ni moja kwa moja kutokea hapa Indoor Benjamin Mkapa, dimba ambalo ni dimba la taifa. Michezo mbalimbali, michezo huwa inafanyika hapa kama hivi Indoor hapa. Leo tunashuhudia mapambano ya ngumi kumtafuta champion wa kitaa, na hii ni raundi ya nne ya pambano hili, pambano la Swahibu Ramadhan ambaye anapambana dhidi ya Saidi Uwezo, kilo 59, raundi sita, na hii ni raundi ya nne ya pambano hili.
Second out.
Kwa hivyo unaweza kusema mpaka hivi sasa wametoboa.
Asante sana Nasib Mkoma.
Round ya nne.
Ngoja tushuhudie round ya 4 namna ambavyo bondia hawa wanaonyesha uwezo wao kwenye masumbwi. Swahibu Ramadhani huyu kipaji kutoka Firestone. Said Uwezo anaanguka anguka chini, anamhesabia 3, 5, 6, 7, 8. Anasema bado nipo fiti, naweza kuendelea. Kwa kawaida bondia akianguka lazima refari anamhesabia, zikifika 10 basi amuuliza upo tayari kuendelea, akisema sipo tayari basi masumbwi anakuwa ametia nukta. Lakini kwa hakika Swahibu Ramadhani anaonekana muda wowote anaweza kubadilisha mchezo. Sisi yetu ni macho tutazame kupitia Clouds TV tuone namna ambavyo Said Uwezo wake unaenda kuteketea muda si mrefu. Asipokuwa makini pengine inaweza ikapelekea pambano hili kuishia raundi ya 4. Ona Swahibu Ramadhani amemfikisha kwenye kona kule, anazidi kumiminia mvua ya mawe, jambo ambalo linaweza likahitimisha pambano muda wowote kuanzia sasa. Said Uwezo, Nasib Ramadhan kwenye pambano la round 6. Swahib Ramadhan, kumradhi, hawa ni mabondia ambao wote wamekuwa na kiwango ambacho ni kizuri kwenye masumbwi na pengine majina yao kufanana, kwa hivyo uchezaji wao umekuwa na tija kwa wadau na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakiwatazama kwa mara kadha. Said Uwezo anarejea tena. Swahib Ramadhani anatafuta mahesabu, anateleza tena. Said Uwezo anateza, lakini anasema bado nipo fiti, siwezi kuishia hapa. Swahib Ramadhani anamkamia, anatafuta ngumi za mahesabu ili aweze kumaliza mchezo. Uchezaji wa Swahib Ramadhani, maneno Swadi, unauonaje mpaka sasa?
Uchezaji wa Swahibu Ramadhani nauona ni mzuri, kwa sababu kama angekuwa anamwelemea zaidi asingeweza kuhimili katika mpambano kama hivi. Lakini mapambano naona mapambano zuri, linaendelea vizuri na ngumi wanashambuliana. Kwa hiyo labda marefa ndio watakuja kutoa uamuzi mzuri baada ya pambano kuisha, lakini hakuna aliyezidiwa, pambano ni zuri tu. Huyu Swahibu Ramadhani aliteleza kwa viatu vinateleza. Kwa hiyo wapenzi wa msifikiri kwamba ni bronze iliyomfanya mpaka ateleze, hapana. Hii ni viatu vimeteleza, inabidi avibadilishe viatu. Lakini mpambano kwa kweli ni mzuri na ni mkali. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia mpambano utakuwaje siku hizi baadaye.
Asante sana Mtambo wa Gongo anasema tusubiri raundi 6. Anaanguka tena KO, anahesabiwa 1, 2, 3, 4, 6. Mwisho wa pambano. Pambano limemalizika.
Mwisho wa round ya nne, pambano la round 6 usiku wa leo.
Raundi ya 4 imemalizika, lakini imemalizika baada ya Said Uwezo kuwa ameanguka chini akihesabiwa pale.
Hakupaswa kugonga.
Kuanguka mara mbili kwa Said Uwezo kuna kupa taswira gani? Mkomo, tuanzie kwako alafu turejee kwa maneno Swadi.
Namna ambavyo unatazama pambano inaonekana kwamba wamejipanga, lakini kudondoka kwake haina maana kwamba atakuwa amepoteza pambano, kwa sababu anaweza akarudi na comeback, mwisho siku akafanya vizuri. Nimeshawahi kushuhudia hiyo kwa Twaha Kiduku alipokuwa anapigana pamoja na pambano ambalo lilifanyika pale Ubungo Plaza na Dullah Mbabe. Unaona kwamba alipigwa ngumi akadondoka chini, akajitahidi kunyanyuka akarudi tena, lakini mwisho wa siku akarudi na yeye mwisho wa siku ndo akafanikiwa kuwa bingwa wa lile pambano. Kwa hivyo kudondoka haimaanishi kwamba umeshindwa.
Round ya tano.
Huu ni mchezo wa ngumi. Anaweza akarudi vizuri, akampatia ngumi moja, akamtia ya uso, akadondoka chini na akamaliza pambano muda huo huo.
Asante sana. Said Uwezo tayari amedondoka mara mbili. Hii ni round ya 5, ikiwa imesalia round moja kumaliza zile 6. Said Uwezo anacheza kichapo pale. Swaib Ramadhani anapiga kama ngoma.
Anamkamia kweli kweli, weka kwenye kona kule, anasema sasa leo mimi nataka nionyeshe maajabu yangu hapa. Said Uwezo amezidiwa, ameweka gadi aweze kujitetea. Swaib Ramadhani anamkamia, lakini anatoka kwenye ile kona, anasema bado nipo hai na nipo tayari kwa ajili ya kuendelea kupambana. Lakini Swaib Ramadhani anaonekana sasa kiwango chake kimeanza upya, anaonyesha kwa speed, mara anaonyesha nguvu, na pengine ameyachungulia madhaifu ya mwenzake, ndio ambayo anayatumia hivi sasa ili kupata ushindi. Raundi ni ya 5. Jana wote hawa bado hamna ambaye tayari ameonekana kuzidiwa, lakini tayari Said Uwezo amedondoka mara mbili. Inaashiria uchezaji mzuri wa Swaib Ramadhan. Namrudisha tena kwenye kona. Left hook anamchezea pale, anapeleka jab, anajipanga tena, anamrudisha katikati, anasema sogea huku tuanze tena, anapeleka. Swaib Ramadhan ana relax kidogo, anatoa burudani kwa mashabiki, wakiwa wanashangilia kweli kweli, ana furaha namna ambavyo Swaib Ramadhani anaonyesha uwezo, anaitafuta KO. Ona pale anafanya mahesabu, anaangalia amalizaje ili pambano kwenye round ya 5, lakini mambo bado ni magumu. Lakini Said Uwezo anasema mimi siwezi kuishia hapa, naye anapeleka left, anajipanga, anapeleka tena. Swaib Ramadhani anakwepa, tafuta target nzuri. Maneno Oswald, bondia Said Uwezo anaonekana hivi sasa kujiaminisha sana kwenye kuweka gadi. Nini ambacho tayari amekwisha kukichungulia kwenye raundi hii ya 5?
Said Uwezo kwa kweli kuna blows nyingi zinamkamata, kwa hiyo inabidi abadilishe mchezo. Kocha wake ambadilishe mchezo kutokana na nini? Anashambuliwa. Kwa hiyo aonyeshe upinzani.
Mwisho wa round ya tano.
Sana raundi ya 5 imemalizika. Pambano bado la moto kweli kweli, raundi ni 6 pekee. Raundi ni 6. Udhani wa lightweight kilo 61, Swaib Ramadhani Said Uwezo moja kwa moja kupitia Clouds TV kutoka uwanja wa Taifa wa ndani Benjamin Mkapa Indoor Stadium, Temeke, Dar es Salaam. Burudani ya Champion wa Kitaa 2022 ipo na Maneno Oswald Tambo wa Gongo, mkongwe wa zamani huyu kwenye masumbwi, ambaye achambulia mawili matatu kuhusiana ambacho unakitazama hapo kwenye runinga yako kupitia Clouds TV. Lakini nipo na chambuzi Nasib Mkomwa ambaye kwa hakika tunatazama hiki ambacho kinaendelea hapa. Mkomwa, tunaenda raundi ya mwisho na ya 6. Tunaenda raundi ya 6.
Round ya sita na ya mwisho.
Ya sita ya tisa.
Raundi ya 6 hii na ya mwisho. Said Uwezo anaonyesha uwezo wake sasa. Gloves zinaonekana kufunguka pale. Na kuna bandage ambayo inahitaji kurudishiwa ya Swaib Ramadhan. Hasa mabondia hawa kila mmoja tafuta target kwa mwenzake. Said Uwezo anaonekana kuwa hai kwa mara nyingine. Baadhi ya round alionekana kuzidiwa, lakini sasa naona tatafuta target nzuri. Lakini Swaib Ramadhan anajipanga.
Hey, stop.
Refari anasimamisha pambano sababu bondia mmoja Swahibu Ramadhani gloves yake
Neutral corner, hey. Inachomoka, inachomoka. Inachomoka, eh?
imeachia, kwa hivyo lazima irudishiwe, na kwa muktadha huo lazima mapambano isimamishwe.
Come on.
Pambano inaendelea. Kitu Swahibu Ramadhani anamwangusha kwa mara nyingine Said Uwezo, anamhesabia, anahesabu pale,
7, 8.
anamuuliza upo fit, anasema ndio naweza kuendelea. Basi Swahibu Ramadhani anamkamia tena, piga tena, anayumba yumba Said Uwezo, anaonekana kuzidiwa. Mwisho wa pambano, mwisho wa pambano, Swahibu Ramadhani anatamba, anasimama pale, anasema mimi ndio bingwa. Refari akiwa bado anaendelea kuzungumza na Said Uwezo, anamwambia vipi? Anamwambia nipo fiti lakini siwezi kuendelea. Basi mashabiki wa Swahibu Ramadhani bila shaka anafurahi, anashangilia, tabasamu mwanana kabisa. Pambano limekamilika baada ya bondia Swahibu Ramadhani kuonekana kumzidi mwenzake Said Uwezo, na kwa hivyo refari kuamua kumaliza pambano. Maneno Oswald, raundi sita hizi ambazo tumezitazama hapa, na mwisho wa siku Said Uwezo ameonekana kuzidiwa. Nini ambacho amekikosea kwenye kumalizia pambano hili?
Hey.
Said Uwezo kilichomfanya mpaka ashindwe, alikuwa anashindwa kushambulia.
Hello.
Anashambuliwa yeye ana gadi, anashambuliwa yeye ana gadi. Sasa kwa hali ile ndio ikamchukulia mpaka kuanzia raundi ya kwanza kaanza kipigo kuanzia raundi ya nne. Ya nne akawa anashambuliwa mpaka raundi ya sita hii karibu ya mwisho ikabidi apigwe knockout.
Come, come, come. Sijatangaza matokeo.
Ladies and gentlemen, it's a showtime.
Lakini kwa hali kama ile inabidi ajirekebishe. Kocha ndio mwenye tatizo la kumbadilisha bondia wake.
Pambano la round 6. Are you?
Asante sana na kurejesha ulingoni.
Pambano la round 6 ambalo tunakwenda kumtafuta champion wa kitaa usiku wa leo. Kwenye round zote 6, pambano limeisha katika round ya 6 dakika ya kwanza sekunde ya 49. Kwa mshindi ni Swahibu.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.